Na wenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku mtoto katika hiyo kitengo, mtoto wa halali. Usije ukahadaika kwamba mtu mwenye kunywa pombe ni sawasawa na yule anayekunywa juisi ya kawaida, juisi ya passion fruit iliyochanganywa na karoti au imechanganywa na machungwa ndani yake, inatoa jasho ndani ya friji, kwamba hii ni kinywaji na hii ni kinywaji. Hata siku moja jamani, hizi ni vitu viwili tofauti kubwa sana. Wewe usije ukahadaika kwamba yule mwenye kutafuna miraa ni sawa sawa na yule anayekula mboga ya mchicha wa nazi. Hii ni mboga na hii ni mboga tu. Hata siku moja jamani, usije ukahadaika. Maasi yanahatarisha uhusiano wa mtu na Mola wake, na inavunja vunja ibada za mtu, inamweka mbali na janna yake, naye mwenyewe hana habari. Kwa hivyo mpaka hapo Waislamu tuyazingatie haya, na huyu baba yetu, ndugu yetu, mzee wetu, mzee Hassan, tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mapema peponi. Huyu ni mzee ambaye ametulea sisi, amefanya kheri nyingi na inafaa tuige mfano wake. Na ameacha watoto huku nyuma ambaye mashallah amewafundisha dini, kila mmoja wao anajua kusoma Qur'ani, kila mmoja wao ameshika masala ya dini. Kwa hivyo ameacha dhuria tayyiba, na tunaona alama za mwisho mwema kwa huyu mzee. Kwa hivyo hakuna la kumzidishia huyu isipokuwa ni kumwombea dua kila mara katika dua zetu, tumletee tumwombee, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia janna. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.